Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Leo tena imempendeza Mungu nikuletee habari njema za ukombozi. Leo imempendeza tena Mungu nikuletee habari njema za ukombozi. Na siku ya leo nitazungumza kwa habari ya asili ya nguvu zako. Asili ya nguvu zako. Je, wewe unayenisikiliza unaijua asili ya nguvu zako? Watu wengi sana hawajui kwamba kila mtu duniani anazo nguvu, anao uwezo ambao amepewa na Mungu. Lakini ule uwezo unatofautiana tofautiana kulingana na Mungu anavyopenda. Na ndio maana kuna uwezo kati ya huduma na huduma, lakini pia kuna uwezo kati ya huduma moja ikionga kwa watu wawili. Mfano, wote ni wainjilisti au wote ni waalimu. Mwalimu huyu na mwalimu huyu hawatafanana. Huyu atakuwa na mapana yake na marefu yake, na huyu vile vile atakuwa na tofauti yake. Sasa kila mmoja ana nguvu yake ambayo Mungu anampa. Leo nitazungumza kwa habari ya asili ya nguvu za mtu. Kwa nini mtu huyu anaendelea kuwa kiongozi? Kwa nini mtu huyu anaendelea kufanya vizuri? Kwa nini mtu huyu anaendelea kubarikiwa? Kwa nini mtu huyu anaendelea kulaaniwa? Au anaendelea kuumwa? Au anaendelea kupata neema zaidi? Mbona na mimi nimefanya kama yeye, lakini mimi kwangu imekuwa tofauti? Kwani yeye kitu kinachomsapoti ni kipi? Kinachomsaidia yeye kuwa hivyo alivyo ni kipi? Mbona na mimi nafanya kama yeye? Mbona nina elimu kuliko yeye? Mbona nina nguvu kuliko yeye? Mbona nina ndugu wengi kuliko yeye? Mbona nina pesa kuliko yeye? Mbona yeye anapata kibali? Leo nitazungumza kitu gani kinachoweza kutofautisha kati ya mtu na mtu, na wewe uijue asili ya nguvu zako, ujue mimi kuwa hivi sababu kuu ni hii. Nitakusomea kitabu kile cha Waamuzi baada ya kuomba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu unanisikia. Namleta msikilizaji popote alipo na muonaji. Baba, wapate neema ya kusikia na kuona, mapenzi yako yatimie juu yao, uwatoe kwenye vifungo vya yule muovu, katika jina la Yesu, amen. Ite Pastor Tito Damiano wa kanisa la All Time Outreach and Training Church Atoki, tunapatikana hapa Nyambwela, Davis Corner, kata ya Tandika, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 16 na wa 17. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 16 hadi ule mstari wa 17. Nasemaje? Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, ikadhikika hata kufa. Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikionyolewa ndipo nguvu zangu zitatoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni humu mara hii tu. Na kuendelea huku, unaona mstari huu wa 17.
Samsoni anaeleza asili ya nguvu zake, kwa nini ana nguvu nyingi. Kumbe Mungu anapokupa kipaji, anapokupa kipawa, anapokupa huduma, anapokupa karama, anapokupa chochote anachokupa, kina asili yake. Alipewa Samsoni nguvu, lakini zile nguvu zilikuwa na asili yake. Na asili ya nguvu zile ilikuwa ni zile nywele alizokuwa hazikati. Hapo ndipo palipokuwa na asili ya nguvu zake, kila alikokwenda alishinda. Na sababu ya kushinda kwake ilikuwa ni kwamba ametunza nywele. Hilo ni Agano la Kale ambalo ni kivuli cha Agano Jipya. Je, leo katika Agano Jipya, sisi tunaoishi katika Agano Jipya, kivuli hiki cha Agano la Kale kinatuhusu nini? Kinatufundisha nini? Habari ya Samsoni inatufundisha nini? Hii habari inaonyesha wazi kwamba Mungu anapoweka chochote ndani yako, anaweka na maagizo. Mungu akikupa huduma katika zile huduma tano ambazo ni mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji na mwalimu, akikupa hiyo huduma yoyote akawa amekupa Mungu, lazima atakupa na maelekezo namna gani ufanye ile huduma iweze kuzidi kuzaa matunda zaidi. Kama amekupa karama katika zile karama tisa au zaidi ya zile, ni vile vile pia atakupa maelekezo. Yale maelekezo unayopewa ndo asili ya nguvu zako. Kile kipawa kitazaa sana, lakini chanzo cha kuzaa vile ni kwamba umeshika maagizo yale uliopewa kipindi unapewa hiyo huduma. Sasa kuna wengine wanasema na Mungu, Mungu ninakuomba unibariki, nipe kazi, nipe cheo, nipe huduma, nitakutumikia bila gharama yoyote, mimi nitajitoa, mimi nitafanya moja mbili tatu. Mungu anaachilia neema yake, anakupa. Baada ya hapo unasahau yale yote ambayo uliahidiana na Mungu kabla hajakupa hicho ulichopewa. Matokeo yake ni kwamba utaanza kuona maendeleo yako yanazidi kuwa mabaya katika kile Mungu alichokupa. Utafunga na kuomba, utakesha, lakini utaona mambo hayaendi inavyotakiwa. Unaweza ukajiuliza maswali mengi, ni kwa nini? Wakati mwingi sana unapojiuliza maswali upati majibu. Majibu ni kwamba kipindi unamuomba Mungu huduma hiyo au kazi hiyo serikalini, kuna jambo uliahidi, ulimwambia Mungu kama nadhiri, kama agano, kwamba mimi nibariki, nipe neema, nipe kazi. Nikipata kazi mimi nitafanya moja mbili tatu, nitakuwa mtu wa namna moja mbili tatu, nitakutumikia kwa namna moja mbili tatu. Ukishapata kazi serikalini haukumbuki tena kwamba uliomba nini. Hapo ndipo hata huko serikalini ulipo, namna ya kupandishwa cheo inakuwa ngumu, na matokeo yake unaweza hata ukafukuzwa kazi. Na hapo sizungumzii kwa wale ambao wanafanya agano na shetani. Wako ambao wanafanya maagano ya kishetani, anampa nguvu kwa mkataba kwa sababu moja mbili tatu. Nazungumza kwa wale ambao una uhakika kwamba kazi ulionayo ni Mungu amekupa. Una uhakika kwamba huduma ulionayo ni Mungu amekupa. Una uhakika kwamba nafasi nilionayo, mume niliye naye, mke niliye naye ni Mungu amenipa. Kabla hajakupa huyo mke, kabla hajakupa huyo mume, kabla hajakupa mtoto, kabla hajakupa chochote, Mungu yako maelekezo yake ambayo atakupa. Usiposhika yale maelekezo, uko uwezekano wa kutokuona baraka za kile ambacho Mungu alikupa. Unaona watoto wanavyozidi kuwa katika hali mbaya sasa hivi. Wazazi wengi wanalia. Lakini wazazi walipokuwa wanataka watoto, yamkini kuna mambo walimwahidi Mungu, Lakini wameshindwa kuyafanyia kazi. Nitakuonesha mifano michache hapa kwa habari ya Yesu. Waibrania sura ya 5 mstari wa 7. Waibrania sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema waziwazi kwamba ingawa Yesu ni mwana wa Mungu, alijishughulisha sana na maombi na kilio na kulia sana na machozi mengi, akimuomba Mungu kwa yale yaliyokuwa yakimpata. Lakini Mungu hakumsikia kwa sababu ni mwana wa Mungu. Mungu hakumsikia kwa sababu yeye alikuwa anaweza kuomba sana. Mungu alimsikiliza kwa sababu Yesu alikuwa mcha Mungu. Waibrania 5:7. Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa siri ya ushindi wa Yesu ilikuwa kwenye kumcha Mungu, sio kuomba. Kuomba aliomba, lakini siri kubwa ya maombi yake alijibiwa kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Inawezekana na wewe kabla hujapata kazi, kabla hujainuliwa na kabla hujawa kiongozi, ulikuwa una upendo na watu, ulikuwa una huruma na watu. Mungu amekuweka nafasi hiyo akijua utawahudumia vizuri. Matokeo yake umekuwa ni mtu ambaye hauna tena upendo na watu. Na matokeo yake hata mtu akija umhudumie, unaona anakusumbua, anakupotezea muda, sio hadhi yako. Sasa matokeo yanapoanza kuwa mabaya katika kile Mungu alichokupa, katika kazi yako, katika biashara, kama ni mfugaji, kama ni kilimo, au la ni mtumishi wa Mungu, unaona kibali kinazidi kuondoka. Nguvu za Mungu ulizokuwa nazo mwanzo, ukimwombea mgonjwa anapona, mapepo yanatoka. Sasa hivi unafunga na kuomba, unaona mapepo hayatoki, ukikemea pepo halitoki, ukiombea mgonjwa haponi. Unajiuliza, mbona nafunga kama zamani? Inawezekana umesahau asili ya nguvu zako, kwamba Mungu alikuweka hapo, akakuweka kuwa na nguvu kwa sababu ya ule upendo uliokuwa nao. Upendo unapoondoka, omba, kesha, funga, inaweza isisaidie, kwa sababu kumbuka, Mungu alikuona kuwa una upendo na huruma. Kurudi kujikagua, mpaka nakaa hapa nilipokaa, mpaka nafanya haya ninayoyafanya, Mungu na mimi tuliahidiana jambo gani? Nilipokuwa naomba kukaa nafasi hii, nilimwambia Mungu jambo gani? Nilipokuwa na apply kazi na nyimwa na nyimwa mwaka wa kwanza na wa pili, nilipopata kazi nilikuwa nina maombi gani? Nilipokuwa namuomba Mungu habari ya uchumi, nilipokuwa bado nimepanga, nilimwambia nikijenga nyumba nitatenda mambo gani? Ukisahau hayo, uko uwezekano mkubwa ukaendelea kuhangaika na kudhani unalogwa na kudhani sijui kuna shida gani inakupata, kumbe umesahau agano. Hata tunapoishi duniani, unaposema unataka kutembea na Yesu, Yesu anakuambia fanya agano, agano jipya la milele ambalo unafanya kati ya wewe na Mungu. Kwa hiyo utasema, Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, sio wa kazi yangu, wa maisha yangu. Na ndio maana lile agano ndio litakalo hukumu baada ya wewe kumwacha Yesu. Tutahukumiwa kwa sababu agano lilikuwa ni awe Bwana. Neno Bwana ni mtawala, awe mtawala. Sasa hivi unajitawala mwenyewe. Kuna uwezekano umeshaachana na agano, na ndio sababu mkono wa Mungu hauoni juu ya maisha yako ya. Na huyo alikuwa ni Yesu. Lakini pia tunaweza tukaenda chini kidogo tukamuona Petro. Petro tutamuona kwenye kile kitabu cha Kitabu cha Yohana sura ya 21 mstari wa 15. Yohana 21 mstari wa 15. Utaona neno pale Yesu anamwambia Petro, je, Petro, wewe wanipenda kuliko hawa? Petro anasema naam, nakupenda. Anamuuliza mara tatu. Neno nataka ulione, kuliko. Petro anapewa kuwa kiongozi mkuu wa kanisa. Swali aliloulizwa, una upendo kuliko hawa wengine? Kumbe kwa Petro tunachokiona hapo ni kwamba Petro alikuwa ana upendo kuliko wengine. Ndiyo sababu ya Yesu kumchagua kuwa juu ya wengine. Na inawezekana hata wewe ulikuwa na upendo kuliko wengine. Ndio sababu Mungu akakutumia, Mungu akakupa huduma ulionayo au kazi ulionayo ili usaidie maskini, ili usaidie viwete, na ameona una upendo ya mtu. Upendo unapopoa, uko uwezekano usitende vizuri, hata kama umesoma sana, hata kama ulikuwa una uwezo mkubwa sana, kibali kitaondoka na utakuwa unajilaumu, mbona fulani hakusoma kama mimi? Mbona yeye anaishi vizuri? Mbona yeye ana kibali kwa watu? Mbona mimi ni tofauti? Mbona fulani namzidi fedha, lakini mbona yeye ni tofauti? Yeye hauguzi kama mimi. Mimi kila wakati hospitali, kila wakati nauguza. Mbona wengine sio kama mimi? Lakini umesahau kwamba wale kama waliajiliwa na shetani au na Mungu kwa namna yao. Lakini wewe kumbuka kilichokukalisha hapo, kilichokufanya upate mafanikio hayo, yamkini ilikuwa ni upendo uliokuwa nao kwa wengine. Rudisha upendo kwa wengine uliokuwa nao, utaona kila kitu kinarudi tena, kibali kinarudi tena, nguvu zinarudi tena, afya inarudi tena, kwa sababu Mungu anatembea na mtu kwa agano. Nitieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Unaona, anasema ikiwa watu wangu waliojinyenyekesha na kuomba, anasema nitaiponya nchi. Kwa hiyo Mungu ana watu ambao anafanya nao agano. Mungu anatembea na watu kwa kusudi. Mungu anamweka mtu na kumuinua mwingine kwa kusudi. Mungu anamshusha mtu kwa kusudi. Kwa jiulize, mpaka nainuliwa leo naitwa baba wa fulani, kusudi la Mungu lilikuwa ni nini? Mpaka leo nina nyumba mbili, kusudi la Mungu lilikuwa nini? Mpaka leo nasema mimi nina elimu kubwa, kusudi la Mungu kwangu ni nini? Mpaka leo mimi ninasema kwamba nina kazi nzuri, kusudi la Mungu kwangu ni nini? Ukilijua kusudi la kuweko kwako hapo, hakuna atakayeweza kukuondoa. Hakuna atakayeweza kukuondoa. Labda yamkini hujaokolewa na Mungu, lakini kama umeokolewa, hakuna wa kukuondoa kwenye nafasi Mungu aliyokuweka. Kama alipokuweka, alikuweka kwa makusudi ufanye jambo lake na unalifanya. Watu wengi wanashindana uwezo wa kufanya kazi, bidii ya kufanya kazi, wanashindana uwezo wa vyeti. Lakini kumbuka sana kwamba Mungu ndiye anayeinua mtu na kumshusha mwingine. Unaweza ukawa na vyeti lakini bado Mungu hajaridhia kukuinua. Una sifa nzuri lakini bado umesahau kwa nini Mungu alikuweka hapo. Rudi. Shida yako iko hapo ninapokuambia mimi. Mungu akupe neema ya kunielewa mimi hiki ninachokueleza. Na ukifanya tena vile ulivyokuwa ukitenda, anasema upendo wa kwanza umepoa. Upendo wa kwanza kupoa, maana yake huyu mtu alikuwa anampenda Mungu mpaka Mungu akaridhika kumpa 1, 2, 3, mambo ya mwilini au ya rohoni. Leo upendo kwa Mungu unapopoa, yale ambayo alikuwa amepewa yanaweza yakaondoka au yakabaki, lakini hayana matunda, hayazai matunda. Ndugu yangu, usiyezaa matunda, ndugu yangu, kumbuka tena, kabla hujawa mwinjilisti yamkini Ulikuwa unashuhudia watu kila siku. Umekuwa mwinjilisti, habari za kushuhudia umeacha. Unasubiri wakualike kwenye mkutano mkubwa. Matokeo yake hiyo huduma inazorota. Huyo unamuona ni Petro anaambiwa wanipenda kuliko hawa. Alipewa hiyo kuwa kiongozi wa wengine kwa sababu ya upendo mwingi kuliko wengine. Inawezekana wewe leo naongea na kiongozi, ulikuwa na upendo kuliko wengine kwa Mungu, ukatumikia Mungu kwa gharama za mali na hali. Matokeo yake Mungu amekuinua, umesahau kilichofanya ukalishwe hapo. Leo anayekutaka umsaidie unaona anakusumbua. Leo unatoza watu pesa ili wakuone. Umekuwa mkubwa. Umekuwa mkubwa. Lakini Mungu alikuweka hapo kwa sababu ulikuwa unahudumia watu. Amekuweka wahudumie zaidi. Sasa unasema pesa. Kwani pesa ndio iliyokuweka hapo? Mungu akupe neema ya kuelewa haya ninayokuhubiri. Hapa tunaenda kumwangalia pia Kaini. Kaini tutamwangalia kwenye Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Tunamuona Kaini hapa, yeye ndiye anatoa dhabihu, anafanya mambo makubwa kwa Mungu, lakini Mungu hambariki. Anatenda kila jambo alilotaka kutenda, Mungu ambariki. Wewe nikusomea hapa. Mstari wa 6, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Wa 7, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini wapasa uishinde. Usipotenda vyema dhambi inakuotea. Ukitenda vyema hutapata kibali. Kutenda vyema sio tu kwamba kutenda majukumu yako. Unaweza ukatenda majukumu ya kibinadamu tu, ukawa bize kwenye kazi, lakini ukasahau kwa nini Mungu amekuweka kwenye hiyo kazi. Ukawa ulikuwa unaamka unamuomba Mungu, unaombea Tanzania nzima, unaombea watu wote waliopo ulimwenguni. Sasa leo hauna muda wa kuomba tena. Sasa unaona kibali kinaondoka. Huyu ni Kaini, anatoa dhabihu na Abeli anatoa dhabihu. Tena Kaini ndo alianza kutoa dhabihu, lakini Abeli alitoa kwa namna ile Mungu anayotaka. Alisikia moyo wake unavyomuongoza. Ila Kaini akatoa kwa anavyojisikia. Kama jinsi wewe leo ujisikia, leo nimechoka nalala. Leo nimechoka, leo sihudumii watu. Leo siendi kazini leo. Wewe unavyojisikia, na yeye akajisikia nitoe hivi. Mungu akaona kwamba hastahili kubarikiwa kwa sababu hatoi sawasawa na alivyotaka Mungu. Si kwamba hakutoa vingi, alitoa kwa wingi, lakini wingi wake ulikuwa hauna ubora anaoutaka Mungu. Ni kweli una hela nyingi, hazina ubora anaotaka Mungu. Ni kweli unasaidia watu sana, lakini sio kwa ubora anaotaka Mungu. Ni kweli unatoa dhabihu sana, lakini sio kwa ubora anaotaka Mungu. Ni kweli unatumikia sana, lakini sio kwa ubora anaotaka. Kuna uwezekano ukawa hubarikiwi. Kuna uwezekano ukaanza kuona maisha yako sio kama ulivyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu umesahau ubora wako wa utendaji ndio uliofanya Mungu apendezwe nao. Na hapa naongea na mtu yeyote, hujaokoka, umeokoka, lakini unajua hapa nimekalishwa na Mungu. Kazi hii nilipewa na Mungu, biashara hii nimepewa na Mungu, uchumi huu nimepewa na Mungu. Mungu alikupa huo uchumi kwa sababu gani? Ulikuwa una moyo wa namna gani? Na je, ndio unaoendelea nao? Kama ndio, utaona baraka zaidi. Kama sio, kuna uwezekano ukanyauka. Na hata usiponyauka utahama.
Utaanza kuweka maagano na shetani ili uendelee kuonekana huko zaidi, lakini kumbe Mungu baraka zake ameshaziondoa. Unabaki na baraka za kipepo, za kishetani zenye ukomo. Maana fadhili za Mungu peke yake ni za milele. Akikupa afya ni afya. Hata ukifa mwili huu, roho yako inabaki na afya. Akikuinua hapa mpaka mbinguni, taji unavaa kwa kuinuliwa kwako ni milele. Lakini tofauti kabisa na mafanikio ya kipepo ya kishetani ambao mwisho wake ni maangamizi. Huyo alikuwa ni Kaini. Na kwa sababu ya muda nitaenda haraka kukusomea kwa habari za nimalize na Zaburi ya 20 mstari wa 7 hadi wa 8. Zaburi ya 20 mstari wa 7 hadi wa 8. Unaona Biblia inavyoongea kwa habari ya Zaburi ya 20. Hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Maana yake nini? Farasi na gari ni vitu vinavyomwaisha mtu. Anawahi mahali fulani kwa kiwango kisicho chake. Ukipanda gari Mnazi Mmoja unakwenda Buza, kama hakuna foleni njiani, ndani ya dakika 45 umefika. Ikizidi sana 50. Lakini kama hakuna foleni, ukitembea kwa mguu unaweza ukamaliza masaa 3 au 2 njiani. Sasa gari ni kitu kinachomwaisha mtu kwa spidi isiyo yake. Farasi vile vile ni kitu kinachomwaisha mtu kwa spidi. Kumbuke farasi ni mnyama mwenye spidi kali. Kwa hao wanataja vinavyowawezesha kufanikiwa kwa haraka, bali sisi tunalitaja jina la Bwana kwamba ndilo linalotusaidia sisi kufanikiwa kwa haraka. Kumbe unapoona watu wategemea ilizi wanafanikiwa, usiji mbona mimi sitegemei ilizi na Mungu anioni. Mungu anawabariki tu wanaotegemea ilizi. Mungu anawabariki tu washirikina. Mungu anawabariki tu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji. Bora mimi sibarikiwi. Wao wanataja magari na farasi ndio Mungu wao. Wewe unataja jina la nani? Maana Mungu huna. Wokovu utaki. Kanisani wengine ukiingia ni kulala, lakini ni mlevi, ni mzinzi. Hutaji jina la Bwana Mungu wako, wala hutaji jina la mashetani. Kwa hiyo utakuwa na spidi ile ile yako ambayo haiwezi kukufikisha kwenye viwango vya ushindi unaoutaka. Unapoona watu wanaenda Freemason kujiunga, watu wanaenda wanafanya maagano magumu, watu wanaenda wanafanya maagano mazito, wengine wanalala na mama zao, wengine sio wanafanya maagano gani, wengine wanatoa kafara za watoto. Ni kwa sababu wapate spidi ya ajabu ya mafanikio. Na wewe utakapolitaja jina la Bwana wa majeshi kwa kumuomba kwa bidii na kukumbuka maagano yake na kufanya sawasawa na mapenzi yake, na yeye Mungu atakufanikisha wewe kwa spidi ya ajabu kuliko wao. Anasema wao wameanguka na kuinama, mstari wa 8, bali sisi tumeinuka na kusimama. Kwa hiyo unataka baraka za Mungu zizidi kuwa nyingi kwako, kumbuka kwanza hizo alizokubariki kidogo zimekujaje. Shika sana ulichonacho, asije mtu akaitoa taji yako. Maana yake kila ulichonacho kidogo ambacho unataka kikue, kwanza ulikipataje? Chuchumilia. Kama ulipata kwa maombi, endelea na maombi. Kama ulipata kwa kuwa ulikuwa na upendo kwa wengine, endelea na upendo kwa wengine, ndicho kitakachozaa zaidi. Lakini kama utaendelea kulalamika hali umesahau kwa nini Mungu alikuweka hapo, na kuondolewa utaondolewa. Anasema asiye nacho kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Asiye na nini? Asiye na kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kuwa nacho, akikipoteza, thamani yake ilikuwa ni upendo kwa wengine, Thamani ambayo Mungu aliiona kwake ilikuwa ni ule utoaji wake. Thamani aliyoiona ni ile spidi ya kumtumikia na upendo kwa Mungu. Ile thamani ikiondoka, hata ulivyokuwa navyo vinaweza kuondoa. Sema asiye na kitu, hata alichokuwa nacho atanyang'anywa. Kwa hiyo wewe unataka kuinuliwa na Mungu juu, unataka kupandishwa cheo kazini, unataka kufanikiwa zaidi, unataka neema zaidi, rudi kaangalie kwanza ulichonacho. Ulisoma kwa shida, kwa gharama, kwa maombi, kwa vilio. Ukipata kazi usisahau kilichokuweka hapo ni maombi. Rudi tena kuomba, kuwa mtu wa kuwaombea wengine, ndipo Mungu atazidi kukupa baraka zake. Mungu akubariki katika jina la Yesu na akuinue. Ninapenda Mungu akuinue na akubariki. Mungu akupe neema. Kama hujaolewa akupe mume mwema. Umeolewa aendelee kuibariki ndoa yako. Una kazi akupe kazi njema. Una kazi aendelee kuibariki na kutakia mafanikio mema. Una huduma aendelee kuiinua. Lakini usisahau alikupa kwa nini. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa yote ambayo umeyatenda. Sifa na utukufu ni zako. Utukufu na heshima na kurudishia wewe katika jina la Yesu. Amen.